E bwana, asubuhi mimi niko zangu Mabibo Sokoni, napitia kile ambacho mmekitazama. Mmegusia mchezo wa jana ambapo mnyama Simba ameibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya FC Bravo, lakini pia juzi Young Africans amekubali kichapo cha mabao 2-0 dhidi ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudani, ambao kwa hivi sasa inashiriki ligi kuu ya Mauritania na wanaongoza ligi kule. E bwana, niko zangu Mabibo kama ambavyo nimesema. E bwana, jana mnyama shughuli ndio ameanza, lakini watu wanasema jana yenyewe mtepe mtepe, yani shughuli bado kidogo tu maji yamwagike pale Benjamin Mkapa. Kama isingekuwa Kamara nyie sasa hivi ngoma mnapiga kelele hatari.
Kichuya hapa Mabibo sokoni. Kusema kweli, kwa hizi mechi mbili walizocheza Simba performance imeshuka. Kuanzia ile waliocheza Mwanza na Pamba na hii ya jana waliocheza na jamaa wanaitwaje? Bravo wa Angola.
FC Bravo.
Bwana, mimi naongea mimi gentleman.
Sawa, twende Kichuya.
Kwa hiyo mimi nachokiona kwa sasa, kocha David Fadlu Davids akae na wachezaji, sijajua labda wamechoka safari ya Mwanza au kule Mwanza walifanya labda mazoezi magumu, physical coach apunguze mazoezi au labda walikaa kwa muda mrefu. Performance ya Simba kiujumla kuanzia mechi ya Pamba hadi ya jana na Bravo imeshuka. Sijajua tatizo limetokea nini pale. Yule wa Ubwela wa KMC kule si uoni pale kwa Mkapa. Manake yule Namungo alipigwa kama tatu. Yule Deborah Fernandez Mavambo alinipigia goli kama Cristiano Ronaldo.
Natoboa sasa kwenye kundi kwa hali.
Kwa Simba huwa ndio kama vile Simba kama Kobe. Anaenda kidogo kidogo, goli moja, mbili, tatu, ila kule mbele ndio anakuwaga hatari sana. Simba mwenda pole ndio ile pale ubaya ubwela. Tuko vizuri.
Bwana umesikia Simba mwenda pole ndio ubaya ubwela, yani taratibu vitu ndio vinaingia. Jana chuma moja ndio anaondoka huyo ujue.
Mimi kwa jina naitwa Karim Ngosoma. Kwa mimi ambao mashabiki wa Simba naishi nao na wajua. Kwanza Simba katika midomo yao hawajai kuwaga na timu mbovu. Wao kila timu wanayokutana nao timu yao wao ni bora. Isipokuwa mimi ninachowashauri kitu kimoja, kwa sababu wao wamekuwa watu wazuri sana kuikosoa Yanga. Haya matokeo anapata Simba sasa hivi kwao wanayafurahia. Matokeo yao ndio alikuwa anapata Yanga, waandishi wa habari, vyombo vya habari wote mliungana kuiambia Yanga inaelekea shimoni. Leo Simba tunamwona mchezo wa 4 huu anashinda 1-0 alafu zote penati. Lakini nyinyi waandishi wa habari ndio mmezidi kuiweka Simba kwenye ubora wakati Yanga mlikuwa mnaiporomosha. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi shabiki wa Yanga naamini kuna mpango mkakati kabisa wa kuizuia Yanga katika maendeleo yake. Haiwezekani huyu akipata matokeo hivi mnampandisha thamani, huyu akipata matokeo ya huku mnamshusha thamani. Unajua nyinyi waandishi wa habari mmekuwa watu wakiipandisha timu thamani na kuishusha morali. Unajua mtu anapopata matokeo mwambieni ukweli tu kwamba Simba Sport sasa hivi hayuko vizuri kama mlivyokuwa mnamwambia Yanga. Lakini sasa hivi mnakaa mna dauti, mnaiona Simba bora wakati mpira ambao anaocheza haulizishi wala ufurahishi.
Sasa Karimu, kwani kati ya Simba na Yanga nani anashinda mechi zake?
Kati ya Simba na Yanga anayeshinda mechi zake, Simba anapata matokeo zaidi ya mechi zake.
Anashinda, si ndio?
Anashinda.
Yanga.
Yanga na sisi wakati mnaizungumzia Yanga vibaya tulikuwa tunapata matokeo. Tena tulikuwa tunapata matokeo, tunamfunga mtu, kila kitu tunaongoza sisi. Lakini huyu bwana sasa hivi anapata matokeo, baadhi ya sehemu anaziliwa, amzungumzi, mnaipa thamani. Ila mimi sishangai, ndio mpira wa Kitanzania. Mimi naamini ukija kwenye upande wangu wa Yanga najitafuta, naamini nitajipata tu. Hiki kitu ambacho kinachopitia Yanga sasa hivi ni kipindi cha mpito ambacho sisi watu wa mpira tunaamini kila kinachokupa utamu kuna siku kitakupa uchungu. Ndio uchungu tunaopitia.
Kwa mwenyewe umekubali kwamba sasa hivi Yanga mnajitafuta. Sasa unasemaje waandishi wanaipaisha Simba?
Football. Unaongea vizuri sana bwana Nasibu. Unaongea hivyo unajua kwa sababu gani? Mimi naamini kabisa haya matokeo ambayo anayapata Simba angekuwa anayapata Yanga, na ndio maana kila siku nawaambia mashabiki wa Simba kwamba Yanga hapa Tanzania ndio inaongozwa kutazamwa, kwa sababu Yanga ikicheza tu asubuhi kila mtu kila kosa kila dakika kaeka kichwani kuja kusubiri anakuja kumwambia nini shabiki wa Yanga juu ya mchezo aliocheza Yanga. Lakini wakicheza wao kila siku wao ndio wamekuwa watu wa kujipeleka mbele. Leo wamekuja na kauli mpya. Kauli za nyuma zile muhimu pointi 3, leo anakuja na kauli mpya kwamba Simba huu ndio mwendo wake. Ndio mwendo wake. Ila Yanga wao ndio wameshaleta daoni. Lakini nikukumbushe kama wao wanacheza kwa historia na sisi tunacheza kwa historia. Yanga katika mashindano yote ya kimataifa hajai kupata matokeo mchezo wa kwanza. Kwa sisi kwa watu wa Yanga hiki cha juzi kilichotokea akitushangaza, ila kinachotushangaza tumetokea nyuma kupoteza michezo miwili, juzi mchezo wa tatu. Ndicho hicho tu kinachotushangaza, lakini safari yetu ya kucheza klabu bingwa Afrika iko pale pale Nasibu, hakuna mtu atakayetutoa mchezoni.
Bwana sawa. Bwana Yanga alianza kwa mbwembwe kwenye haya mashindano, alikuja sijui yule Vitalo chuma 10, akaja CBE kachezea chuma. Bwana akakutana na Al Hilal shughuli.
Yes, ama kwa jina naitwa Madega Junior hapa. Unajua Yanga matokeo ya awali Sisi wengine ambao tunawapenda, mimi bana Nasibu, labda nikwambie kitu kimoja. Huwa mimi asilimia kubwa sana sio muumini sana wa matokeo, ila ni muumini sana wa performance ya mchezo au performance ya timu inaelekea wapi. Hicho mimi ndo kwangu mimi nachokiona kinamata kwenye mchezo. Na naongea hivi kwa sababu gani? Mechi ya kwanza Yanga anacheza na Kagera. Hapa hapa mbele ya mic hii nakumbuka nilishai kuongea hii Yanga inakoelekea, jinsi inavyoelekea performance yake. Hii sio Yanga ambayo tunaijua sisi ya mwaka jana. Yanga inajipa rekodi na Yanga yake mwenyewe, inajiumiza na Yanga yake mwenyewe aliyojiwekea mwenyewe. Lakini hii Yanga inapoelekea, hii Yanga inaenda shimoni. Tukawa tunarushiwa mawe hapa hapa. Akiwemo bwana ndugu yangu Karimu hapa. Kikubwa pointi 3, kikubwa pointi. Nishai kuambia ukishasikia kwenye timu misemo miwili, ukishasikia kikubwa pointi 3, hiyo timu inaelekea kushuka, na ukishasikia kwenye mchezaji apewe muda, huyo mchezaji kuna 60% ya kufeli. Kwa hiyo misemo miwili uiangalie sana kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa maana nilikuwa nawaambia watani zangu, hii timu yenu hii shida sio kocha, hii shida sio kitu, ila wachezaji washafika kwenye piki yao, wanakoelekea ni wapi? Wanakoelekea ni shimoni. Ukija kumwangalia Chama kafanya kila kitu kwenye mpira wa miguu, anatafuta nini zidi ya mafao? Ukija kumwangalia Pacome, Aziz Ki MVP, Ivory Coast MVP, anaelekea wapi huyu mtu? Tafuta watu wenye uchu ambao wakuja kutafuta matokeo, wakupe matokeo. Umesajili kimeemko, umesajili kisiasa, wachezaji wao kupeleka finali. Mzee, timu inashuka hii. Nikamwambia ndugu zangu hapa, nikaonekana mimi hayawani, nikaonekana mimi hamna kitu. Mwisho wa siku leo wanakuja wanaungana na chungu kimoja na mimi. Sasa hivi mimi nakula bata mzee.
Na Simba.
Nakula bata na Simba, narudi tena kwenye Simba yangu na tukiongelea Simba. Kama nilivyosema kwamba mimi ni muumini wa performance uwanjani. Simba yangu hainilizishi hata kidogo. Yaani hata kidogo hainilizishi. Kweli matokeo napata, lakini hainilizishi kwa sababu naelekea kwamba naona goli moja, goli moja. Ili goli moja ipo siku litakauka. Kinachofuata nini? Nafungwa. Sima nielewa vizuri. Sasa napofungwa, lakini timu inapokuwa na performance nzuri ndio huwa inatengeneza matokeo muda wote inakuja. Ndugu yangu alitoa anakuambia mechi za kwanza Yanga alikuwa anapoteza kwenye klabu bingwa. Kupoteza sio shida. Je, unapoteza hii timu inaelekea wapi? Yanga alikuwa anapoteza, lakini unaona kabisa hii Yanga muda wowote anapata matokeo. Si kama tunaelewana, lakini Yanga hii inapoelekea sio kupata matokeo, yani inashuka kweli kweli. Na mimi nawaambia kabisa ndugu zangu, narudia hii kauli, Nasibu tunza ilisiti. Yanga mwakani anaenda shirikisho, hatoenda klabu bingwa. Yanga mwakani shirikisho, tunza risiti Nasibu.
Nimeamua nitunze risiti na risiti umetunza hii.
Nimemsikiliza kwa makini. Ama kweli kipato kinaleta majivuno kwa sababu yani kwa mechi ambazo Yanga imepoteza ligi kuu mpaka sasa hivi kapoteza mechi mbili, amedraw mechi moja. Yeah, kwa performance yake ya mwaka jana, yani kilichotofautiana na mwaka jana ni kwamba tu mwaka huu kapoteza mfululizo. Ila mwaka jana pia alipoteza. Sio kwamba jana mwaka Yanga unayemzungumzia mwaka jana alikuwa kwenye piki ya hali ya juu. Kwanza kuna msemo kaniongelea akasema kwamba wachezaji wa Yanga wako kwenye piki. Sasa neno kwenye piki si kalitafsirije, sijaelewa kalitafsirije, lakini mimi ninachojua kwenye piki labda yuko kwenye kiwango cha hali ya juu sana, wako kwenye kiwango cha hali ya juu. Sasa wachezaji unawazungumzia kwa kiwango cha hali ya juu, alafu hapo hapo tena mtu anakuambia kwamba wameshuka kiwango. Yaani sijamuelewa hapo kazungumzia nini.
Wewe unaonaje? Wako wameshuka kiwango ama wako juu?
Yaani yeye ndo alistahili aiweke hoja yake katika muktadha ambao ni sahihi.
Wewe sasa unaonaje? Wachezaji wako juu, wako kwenye peak ama wameshuka kiwango?
Kwangu mimi wachezaji wa Yanga wameshuka kiwango, hawako kwenye piki kama alivyozungumzia yeye. Maana yeye kazungumzia maneno mawili tofauti ambayo hayaleti maana. Yaani mtu akimsikiliza yeye akaleta maana, ndio maana nimemsahihisha hapo kwanza. Wachezaji wa Yanga hawako kwenye piki, wameshuka kutoka kwenye piki yao. Nacho kuzungumza nini? Mechi ya juzi ya Yanga nilikuwa naiangalia na uzuri nilikuwa na Jemedari pale Breakpoint. Ilikuwa Jemedari na Juma Ayo. Wote walikuwa pale Breakpoint wakiwa wanaangalia mechi. Ile mechi wakati tunaiangalia Yanga hakuwa anacheza kwenye ile performance yake ambayo tumezoea. Yanga yani watu wanaweza kuzungumzia kwamba Yanga alicheza mpira, amemiliki kwa asilimia kubwa, lakini Yanga hajamiliki mpira kwenye yale maeneo makubwa ambayo ni muhimu, ambayo unamuona mtu anaenda kushambulia. Yanga hakuwa kwenye ile shape yake, yani unamuona Yanga ana run uwanjani, anakimbia uwanjani, unaona wachezaji wachache ambao walikuwa wanakimbia uwanjani. Ile mechi design ile unaenda kucheza na mechi ambayo wapinzani ambao wamekuja wako serious, ilikuwa lazima waadhibiwe. Na ndio maana mwalimu wa Yanga baada ya ile mechi aliongea kitu kimoja. Alisema kwamba fitness ya wachezaji wa Yanga iko chini. Anapoongelea Fitness ni pamoja kwamba wachezaji wa Yanga kukimbia ndani ya uwanja wakimbii. Nadhani mwalimu aliangalia hilo na akaliona kwamba issue uwanjani sio kupiga pasi, issue uwanjani sio kulifikia goli la mpinzani, issue unalifikia katika motion ya aina gani, unalifikia ukiwa unalishambulia katika staili ya aina gani. Kuna wakati unamuona wachezaji wa Yanga wawili watatu wanachukua mpira, mtu ataka mpunguze mtu wa pili watatu, kiasi kwamba hapo unampa mpinzani nafasi ya kufanyaje, nafasi ya kujipanga. Max alikuwa anachukua mpira, unamuona kabisa anataka akae nao, akichukua Pacome akichukua mpira anataka akae nao, Mudathir anataka dribble mara mbili tatu. Kitu kama hicho mpinzani anaweza kukupa nafasi ya kukivumilia. Mwisho wa siku Yanga kaadhibiwa kwa makosa yake aliyofanya mwenyewe uwanjani. Mimi nachodhani kwa Yanga kwa sasa hivi ni wachezaji kukaa kujitathmini, walipofanya makosa ni wapi, turudi katika utathmini. Kingine tena kikubwa na nasibu, Yanga alilewa sifa, wachezaji walilewa sifa kwamba kwa sasa hivi tuna timu, vyovyote vile tutakavyoingia uwanjani tutashinda. Kitu kama hicho kwenye mchezo hakipo. Yaani kwenye mchezo matokeo kama hayo hayapo. Tunamwangalia Guardiola katika zama zake zote ambao kakaa kocha bora akiwa pale Man City. Ulikuwa unamuona kwenye vyumba kubadilisha nguo, alikuwa anawakoromea wachezaji wake, alikuwa anawaambia hatustahili tulegee. Hatustahili tulegee na ushindi wa jana. Wa jana yamepita na yamepita. Tunazungumzia yanayofanyaje? Yanayokuja. Yanga sasa hivi anastahili wasahau matokeo aliyokuwa anapata mwaka jana. Waanze sasa hivi kuanza upya kucheza na watambue wachezaji wetu kwamba wanaoumia kwa asilimia kubwa ni mashabiki. Leo hii nilikuwa nazungumzia juzi, kuna shabiki alitoka Arusha, kakodisha ndege karibia takribani milioni 7 kuja kuiangalia mechi ya Ahli. Yaani kakodisha ndege yake mwenyewe binafsi kuja kuiangalia mechi na Al Hilal. Alafu unafungwa. Fikiria mshabiki huyo ataumia design gani? Kuna watu wanazipenda hizi timu. Kwa hiyo wachezaji wetu watambue hilo, na sasa hivi ni wakati wa kuanza kujituma. Waache kuangalia performance ya mtu mmoja mmoja. Sasa hivi wajitume, wacheze kitimu, tunataka matokeo sasa.
Bana, Yanga amekwama.
Yanga amekwama kwa kweli. Amekwama.
Afanyaje sasa?
Kikubwa ni kukaa tu, ni kujua hapo walipokosea waanze tena upya. Kwa sababu team performance imeshuka sana.
Huku mnyama helwa helwa.
Kama kawaida mnyama anakula maisha. Anakula maisha.
Bwana, mmekwama wapi? Eti mmekwama?
Sisi swala la kukwama kimpira huwezi kupingana na hiyo kauli inayozungumza kwamba tumekwama.
Na mmekwama kweli?
Kimpira tumekwama kweli, kwa sababu kwa timu kama Yanga kupoteza mechi tatu mfululizo, alafu Susan mimi mwenzako bwana Nasibu, mechi ya Azam tumepoteza, kila mtu alikuwa anajua hapa mimi nakuja na kula supu yangu kama kawaida. Mechi na Tabora tumepoteza kwa sababu niliamini mchezo wa nyumbani mwenyewe mimi naujua, ligi ya nyumbani mimi naijua, kwa sababu mwaka huu mimi unitoi na niliu yangu na malengo yangu yale yale ya kucheza klabu bingwa finali. Lakini matokeo ya juzi kwa nini amenishtusha? Tangu jana mimi nakunywa maji, tunatoka na majasho, sielewi majasho yanatoka wapi. Kulingana naona malengo yangu yanakwenda kuwa hafifu sehemu ambayo mimi nilikuwa naitegemea. Kila mtu hapa akija alikuwa akiniuliza, namwambia kabisa Yanga Afrika mwaka huu klabu bingwa finali. Na nilikuwa najinasibu hivyo kwa sababu timu naona nayo.
Yaani kifupi ulikuwa unachambua hatari.
Nachambua hatari kwa sababu Yanga yangu mwenyewe nilikuwa na imani nayo kwamba naamini natunza energy kwenye ligi ili nije kufanya vizuri kwenye mashindano yangu ya klabu bingwa. Lakini nashangaa juzi kwenye klabu bingwa matokeo yake ile performance nilikuwa naipata zidi ya mchezo wa Tabora nilopoteza magoli mengi, zidi ya Azam sikuiona juzi. Kwa hiyo mimi nashauri Engineer Hersi, kama unanisikia, fanya kitu cha kufanya mapema kabla zahma haijatokea Yanga Afrika. Mimi naijua Yanga Afrika, naisikia Yanga Afrika tangu miaka hiyo, haijawahi kuyumbishwa kiasi hichi. Kaa chini na uongozi, tafakari na benchi la ufundi, ujue wapi tunaenda, wapi tumetoka, yaliyopita yamepita, Waswahili wanasema tuangalie yanayokuja, bado hatujachelewa. Amka mapema Engineer Hersi, turudi kwenye mstari wetu, heshima irudi, tunadharaulika mtaani huko.
Bwana wamekwama.
Mimi naomba msajili Yanga engineer, kama unaniona usajili. Ila turudi kwa Simba. Mechi 4 tunabebwa namna hiyo hatuendi. Mimi Simba damu. Kama mnaniona mimi Simba damu. Mechi 4 tunabebwa. Mtindo hatuendi.
Bwana sawa. Huyu kweli mnyama kweli huyu. Bwana, asubuhi kutokea zangu Mabibo, na hii ni 92.1 Crown FM, hapa ni nyumbani na mimi ni Mr. Reporter Nasibu Mkomwa kutokea zangu Mabibo sokoni.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.